Na mtazamaji popote ulipo, hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN Leo jioni hii, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 6 mwezi wa Oktoba mwaka 2013, tukitumai kwamba jioni yako imekuendea vema. Hizi ndizo taarifa za KTN Leo. Niite Manzu.
Naam, nami ni Mashirima Kapombe. Kuna taarifa mbalimbali tulizokuandalia, mojawapo ikiwa kuhusiana na Kiswahili kinachofundishwa shuleni.
Shuleni bila shaka. Alafu pia tutataka kujua upande wa mavazi. Je, ni sawa kwa polisi wa kike kuvaa vipuli na mambo kama hayo? Mtazamaji, hizi ndizo taarifa za KTN Leo, tupate vidokezo.
Sasa huyu mtu anasema nililala usingizi wa pono, kesho yake nikaamka bukrata wa Ashia.
Wewe kama mzazi au mlezi, je, unafahamu Kiswahili anachofunzwa mwanao?
Mtoto aliyeuawa na babake azikwa huku baba mtu aliyekunywa damu yake akisakwa.
Je, ni mavazi yapi ambayo afisa wa polisi wa kike hafai kuvaa pindi anapokuwa kazini?
Na walitoroka na dhahabu 6 huko Bulgaria na sasa watia kibindoni shilingi milioni 10.8. Ni wanariadha wenye ulemavu wa kusikia. Barabara kabisa mtazamaji, mtoto aliyeuawa kinyama na babake katika kijiji cha Nyanchwa, kaunti ya Kisii amezikwa mapema hii leo.
Bifon Junior ambaye ana umri wa miaka 2 aliuawa kwa kupigwa kichwani na babake wa kambo Nyamohanga Sapati wiki moja iliyopita, ambaye kisha anasemekana alikunywa damu yake.
Mwanamume huyo bado anasakwa na polisi.
Ni safari ya mwisho duniani ya Bifon Junior. Hakufa kwa ugonjwa wala kukumbana na ajali, bali maisha yake duniani yalikatizwa mapema na babake wa kambo, mlezi ambaye aliamini kuwa mtoto anayezaliwa nje ya ndoa sharti aangamizwe. Kwenye hafla hii tunakumbana na Beatrice Kemunto, ana umri wa miaka 19. Tunapata fursa ya kuzungumza naye kwa mara ya kwanza tangu kufariki kwa mwanaye, na anatueleza kuwa japo kumekuwepo mzozano baina yake na mumewe kumhusu Bifon, hakutarajia kuwa mambo yangefikia kiwango hiki.
Kwa tunaishi tu vizuri na yeye. Sasa ndiye akaniambia wenda soko nitakuletea mtoto. Sasa wakati nilienda sokoni nikanunulia mtoto nguo. Hizo ndio zilifanya nikapanda kwenda juu. Nikapata amefunga mlango, hayuko, ameua mtoto ako chini.
Kupitia masimulizi yake, Beatrice akatueleza kuwa mshukiwa Sapati Nyamohanga, Mkuria kutoka Tanzania, alikuwa amembandika mwanaye jina Ekerentane, maanake mwanaharamu.
Wakati alimuita Kerentani, nilimuuliza akaniambia nisamee. Ndio nikamsamea.
Nyanyake marehemu Clemencina Kerubo naye ameeleza kuhusu jinsi alijaribu mara kadhaa kumrai mwanaye kutengana na mwanaume huyo bila kufaulu, na kueleza kuwa mwanaume huyo aliweka masharti kuwa atalipa posa iwapo ataruhusiwa kumwangamiza mtoto huyo.
Ngamwambia sitaki wapea mimi mali, nataka uchukue mtoto na hii msichana yangu. Bakuli kama unaenda na mtoto, bataua hiyo mtoto. Wanataka, lakini anataka asaya yake.
Akitoa rambirambi zake kwa familia hiyo, Wilfred Monyenye, mwakilishi wa wadi ya Kisii Kusini, alikashifu kitendo hicho na akawasihi wasichana kuwa waangalifu wanapoingilia maisha ya ndoa. Wakati huo huo, chifu wa kijiji hicho George Nyamwaka naye pia amewasihi wazazi kuchukuliwa kwa umakini ndoa za wanao. Zubeda Kome, KTN Leo.
Mtazamaji, ikiwa wewe ni polisi wa kike na unapenda vipodozi na mapambo vile vile au zile nywele za kusokota almaarufu dreadlocks ama rasta, basi itabidi utupe mbali upambe huu katika kaburi la sahau. Hii ni kutokamana na marufuku ya mavazi iliyotolewa na makao makuu ya polisi. Maafisa wa kiume pia itabidi wavae sare kamili. Agizo hili linasemekana ni kudumisha nidhamu na kuzuia vitendo vya uhalifu. Mary Kilobia na taarifa zaidi.
Za kudumisha nidhamu miongoni mwa idara ya polisi, viongozi wakuu katika idara hiyo wametoa agizo kwa makamanda wa polisi wa kaunti zote nchini kuhakikisha kuwa maafisa wa polisi wanavaa sare zinazohitajika. Inadaiwa kuwa baadhi ya maafisa wa polisi walikuwa na desturi ya kutozingatia sare kikamilifu, hali ambayo naibu wa kamanda wa polisi Leo Nyongesa anasema yaweza kuchangia visa vya uhalifu.
Saa ingine wakora hutafuta shati moja ya pengine ya police officer ama skati, alafu anasimama barabarani, alafu anaibia mwananchi.
Amri hii ilitolewa na mkurugenzi wa idara mpya ya masuala ya ndani katika huduma ya polisi Leo Nyongesa, idara ambayo miongoni mwa majukumu yake ni kufanya uchunguzi na kupokea malalamishi ya umma dhidi ya maafisa wa polisi na vilevile kuimarisha nidhamu miongoni mwa maafisa wa polisi.
Lazima wavae kulingana na maagizo. Image yao ni kitu ya maana sana.
Katika mkutano na makamanda wa polisi wa kaunti zote ulioongozwa na naibu inspekta mkuu wa polisi Grace Kaindi takriban wiki mbili zilizopita, baadhi ya mavazi na mapambo ambayo yamepigwa marufuku kwa maafisa wa polisi wa kike ni dreadlocks, mtindo wa afro, herini kubwa, bangili, rangi ya mdomo. Maafisa wa polisi wa kiume nao hawajaachwa nje, kwani wameonywa dhidi ya kuvaa soksi zisizofanana, suruali ndefu zisizofanana na shati, fulana zenye rangi na zinazoonekana na bangili. Mary Kilobi, KTN Leo.
Mtazamaji, baadhi ya insha zinazoandikwa na wanafunzi wetu huenda wengi wasizielewe. Usiende mbali, manake taarifa hiyo bado iko jikoni na ikiwa tayari tutakuletea. Kwingineko, shughuli katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta zimerejea kama kawaida baada ya hitilafu ya mitambo ya Kenya Pipeline kukwamisha usambazaji wa mafuta katika mabomba yake hapo jana. Hali hii ilisababisha ndege kadhaa kukosa mafuta. Wanariadha wa Kenya wanaoelekea nchini Urusi kwa mashindano ya dunia walikuwa miongoni mwa waliokwama, lakini sasa wamewasili Dubai.
Kwa zaidi ya masaa 4 katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta jioni ya jana, hamna ndege iliyoweza kupaa au kutua. Hii ni baada ya kukosekana kwa mafuta ya ndege. Ni yale ambayo ilikuwa imesababisha mtafaruku katika uwanja huo, huku abiria waliofaa kusafiri kulazimika kuchelewa, huku baadhi ya mashirika ya ndege yakiahirisha safari zilizokuwa zimepangwa. Jumla ya safari 21 kutoka nchini ziliahirishwa, huku safari 9 za ndege zilizokuwa zikitumia uwanja huo kutoka viwanja vinginevyo pia zikiahirishwa. Mashirika ya ndege yakavunja jumla ya safari 5 za ndege. Kufuatia msongamano, ilibidi baadhi ya ndege kuelekezwa katika viwanja vingine vya ndege kama vile Entebbe, Kilimanjaro na Kigali. Miongoni mwa walioshindwa kusafiri hiyo jana usiku ni timu ya kitaifa ya riadha iliyofaa kuelekea jijini Moscow nchini Urusi.
Tungefika kesho Moscow saa 8. So unaona tungekuwa na rest ya kesho, kesho kutwa tungeanza mazoezi yetu huko. So imeharibu sio siku moja sasa yenye, na mpaka kwa sasa hatujui tunaenda lini.
I think this is a technical problem, so we have just to wait.
Kitu tumefanya, tumeingia kwa ndege, tumeambiwa kuwa mafuta, pampi ya mafuta haipiki.
Wanariadha hao waliolazimika kulala hotelini walisafiri mapema leo. Kampuni ya Kenya Pipeline kupitia taarifa kwa vyombo vya habari imeeleza kuwa hali hiyo ilisababishwa na hitilafu ya hewa ndani ya bomba lililopeleka mafuta kutoka depo ya Embakasi hadi uwanja wa Jomo Kenyatta. Hitilafu iliyojiri kuanzia saa 10:30 jioni hadi saa 2:30 usiku. Hali ya kawaida ilirejea katika uwanja huo baadaye. Agnes Penda, KTN Leo.
Kwingineko, wakili Kethi Kilonzo hii leo alifika kuhojiwa katika makao makuu ya CID kuhusiana na madai ya kujisajili kwa njia isiyotambulika kisheria. Maafisa wa CID wanachunguza vipi Kethi Kilonzo aliweza kupata karatasi ya kupigia kura kutoka kwenye kijitabu cha usajili ambacho alisajiliwa Rais Mwai Kibaki pekee. Kethi ambaye amekwenda mahakamani kutaka tume ya IEBC kushurutishwa kutoa stakabadhi atakazozitetea nazo katika kesi yake. Hata hivyo hakuandikisha taarifa katika makao hayo ya jinai.
Mapema asubuhi ya leo katika makao makuu ya CID hapa Nairobi, Wakili Kethi Kilonzo akiandamana na mawakili wake Julius Soweto na James Orengo alifika kuhojiwa dhidi ya madai kwamba alipata kwa njia ya udanganyifu stakabadhi za kusajiliwa kuwa mpiga kura. Kwa saa kadhaa walikuwa kwa mkutano wa faragha na wakuu wa CID na walipotoka walikairi kuwa hawajaandikisha taarifa yoyote.
Kuandikisha chochote leo ama baadaye, kwa sababu lazima watusingizie mambo ambayo tunaweza kuyaelewa.
Hapo jana mawakili wa Kethi walikuwa katika mahakama kuu wakitaka tume ya IEBC wakabidhi baadhi ya stakabadhi itakayowasaidia katika kesi hiyo. Stakabadhi ambazo waliweza kupata baadhi yake kwenye mkutano wao na maafisa wa CID.
Sisi kwa kweli wameshiriki na sisi vizuri, wakatupatia hizi makaratasi ambao ni muhimu.
Madai hayo yalifikishwa mbele ya mahakama na tume ya uchaguzi IEBC pamoja na chama cha TNA na kusema kwamba IEBC haikumsajili Kethi kuwa mpiga kura kabla ya uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4 na kwamba hakuzipata stakabadhi hizo alizonazo kwa njia halali.
The slip was stolen from the commission because the slip was only used to register the former president. I have proof to that effect.
Mawakili wa Kethi wamesema wataendeleza azma yao ya kupata stakabadhi iliyosalia kwa IEBC huku CID ikiendelea na uchunguzi zaidi. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Tukisalia jijini Nairobi, jamaa mmoja ametiwa mbaroni huku zaidi ya dikoda 100 za kampuni ya DStv na Zuku zikinaswa mtaani Umoja kufuatia msako wa kuwatafuta watu wanaosambaza huduma za DStv na Zuku kinyume cha sheria. Msako huo uliofanywa na maafisa wa shirika la hati miliki ya kitaifa, shirika la DStv, Zuku na shirika la usambazaji umeme KPLC unanuia kuangamiza biashara hii haramu inayofyonza takriban shilingi milioni 2 kutoka kwa kampuni za huduma za televisheni. Maafisa hao wanasema kuwa msako huo utaendelea katika mitaa mingine mbalimbali huku polisi wakiendelea na uchunguzi kuhusu biashara hiyo haramu kabla ya kumfikisha mshukiwa mahakamani. Dikoda hizo zilipatikana katika nyumba mbili zinazoaminika kuendeleza biashara hiyo haramu mtaani Umoja, huku wakiaminika kupokea zaidi ya shilingi milioni 2 kwa mwezi kutoka kwa takriban wateja 2,000. Msako huo utaendelea mtaani Jacaranda, Tasia na maeneo mengine mbalimbali hapa jijini Nairobi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii.
Tutarejea katika muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno sadaruki. Sadaruki lina maana ya chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU. Mfano katika sentensi: manusura kadhaa wa ajali iliyotokea jana mjini Mombasa wamelazwa katika sadaruki au kitengo cha tiba stakiri.
Na mtazamaji, basi karibu kwa taarifa zaidi.
Naam, mtazamaji, je, unafahamu jinsi baadhi ya insha zinazoandikwa na wanafunzi wetu?
Basi hivi ndivyo insha za wanafunzi wetu katika shule za msingi mbalimbali huanza, na ninanukuu: nilikurupuka purukupuruku kutoka usingizini, ilikuwa ni alfajiri kangaichi, nikiwa mzima hadidi mithili ya ngarange za mvule. Nilikuwa nimechangamka vilivyo na kukaramka mithili ya kibogoyo ambaye alitoa magego na sagego angalau ya kutafunia ubwabwa.
Niliposikia mkilizi wa kengele, nilichapuka chapuchapu na kuelekea shambani ambako nyuni wa angani walikuwa wakikorokocha kwa sauti zao za ajabu zilizoniwacha wa kinywa wazi.
Je, mtazamaji, umeweza kushika lolote ama kufahamu lolote katika sentensi ambazo tumezisoma? Hiki basi ndicho Kiswahili Mambo Leo ambacho wanachojifunza wanafunzi wenzetu Shuleni.
Franco Tieno na taarifa ifuatayo kuhusiana na utata wa somo la Kiswahili.
Hebu sikiliza sentensi zifuatazo. Niliamka bukrata kichea huku jua likimwaga na kumwaya miale yake ya zari kwa haiba janibu ya mashariki. Sentensi ya pili. Niliamka alfajiri kang'aichi nikiwa mzima hadidi mithili ya ngarange ya mvule kiini cha mbamba kofi king'ong'oi cha mvingo. Eti ni sentensi za Kiswahili ambazo mwanao anafundishwa ajigambe nazo anapoandika insha kwa ajili ya kupata alama nyingi kwenye mtihani wa taifa KCPE. Kumaanisha kwamba baadhi ya walimu wamepotoka kwa kudhani kwamba sentensi kama hizo zina hadhi katika fani ya uandishi. Wanafunzi na walimu tuliwatembelea katika shule ya Riara hapa Nairobi wanakiri kwamba sentensi kama hizo asili yake ni baadhi ya vitabu wanavyosoma.
Lugha lazima ikue kadiri maisha yanavyozidi kusonga, na ndiposa tunakuta kwamba Kiswahili ambayo ni lugha asilia ya maeneo haya yetu ya Afrika Mashariki, nayo vile vile haijaachwa nyuma, inazidi kupanuka, na inapozidi kupanuka inaleta mambo mapya, na unajua kwamba lugha huwa rahisi kwa mtumiaji wake kwa sababu ya jinsi alivyozoea kuitumia.
I speak English more, but performance-wise, surprisingly, I do better in Kiswahili.
Shuleni nafaa kuongea sanifu kwa sababu walimu wangu wananitia shiba. Tena nyumbani naongea ovyo ovyo.
Mwandishi mzoefu Mwalimu Wallah bin Wallah anakerwa na mwelekeo huo unaochukuliwa na walimu.
Insha sio upachizi wa maneno na sio kuanza tu kuandika kabla hujajua kwamba unataka kuandika nini. Mtu anakuambia niliwaona auladi watano. Auladi ni watoto, lakini ni watoto wa kiume. Ni neno linalotumika katika shairi tu. Ama mtu anakuambia kwamba baba alikuwa amekasirika jasimba. Ja ni neno lenye maana kama, lakini hutumika katika shairi peke yake. Na pia huwezi ukasema kwamba eti mgeni alifurahi laiti ya tasa aliyepata mwana. Hapana. Neno laiti hutumika unapojuta tu. Ndipo nasema laiti ningalisoma kwa bidii ningalifaulu mtihani wangu.
Huu ni mtihani kwa baraza la mitihani nchini KNEC. Iweje kwamba insha kama hizo ndizo hupokea alama za ushindi, huku malengo ya kufundisha somo la Kiswahili kama lugha yote ile ni kuhakikisha kwamba matumizi bora ya lugha kwa njia ya kurahisisha mawasiliano baina ya mzungumzaji na mwasikilizaji au baina ya mwandishi na msomaji. Ni masuala ibuka yanayotokea wakati wa maandalizi ya mitihani ya KCPE na KCSE, ambapo watahiniwa wote wanajiandaa kwa ajili ya kufanya mitihani hiyo muhula ujao. Na kwa mujibu wa Ustadh Wallah bin Wallah anasema kwamba sharti watahiniwa wajiandae vilivyo katika uandishi wa insha, manake uandishi wa insha ni mojawapo ya maswala ambayo yanatiliwa maanani katika mfumo wa elimu humu nchini Kenya. Na wale ambao wanaboronga lugha ya Kiswahili na kusema kwamba maneno mazito ndiyo sasa ndiyo uhondo katika lugha ya Kiswahili, sivyo. Jina langu ni Franco Otieno wa KTN Leo, niko katika kituo cha Wasta Ngong Matasia.
Naam, mtazamaji, kabla tujaendelea, tayari manunguniko yameendelea hapa studio kwamba hawajaelewa chochote ambacho tumeweza kisoma hapa, baadhi ya wenzangu hapa studio. Lakini kwenye kupata pia maoni yako, tunakuuliza leo, je, Kiswahili kinachofunzwa shuleni ni cha kuelimisha au ni cha kupotosha?
Tuma maoni ukitueleza fikra zako kupitia nambari 8040 na tutaweza kusoma baadhi ya maoni hayo katika muda usiokuwa mrefu.
Kumbuka swali ni Kiswahili kinachofunzwa shuleni ni cha kuelimisha ama ni cha kupotosha?
Na bila shaka tutarejea na taarifa zaidi hasa katika spoti ambapo wamevuna medali 6 za dhahabu na hapa nchini wataweza kutunukiwa shilingi milioni 10.8, sio wengine
bali ni wanariadha wale ambao hawasikii walioshiriki kwenye Deaf Olympics. Na mtazamaji, basi karibu kwa taarifa za spoti. Timu ya riadha ya Kenya imewasili nchini ama mjini Dubai watakakolala usiku wa leo kabla ya kuelekea jijini Moscow nchini Urusi hapo kesho asubuhi kwa mashindano ya riadha ya dunia. Hata hivyo, bingwa wa Olimpiki na dunia katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji Ezekiel Kemboi hakusafiri na wenzake.
Timu hiyo iliondoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta leo asubuhi na kwa sasa wapo nchini Dubai na wanatarajiwa kuondoka nchini humo kesho asubuhi kuelekea nchini Urusi. Usafiri wa timu hiyo ulitatizwa hapo jana baada ya mabomba ya mafuta katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kukumbwa na hitilafu.
Kwa sasa itakuwa imeharibu siku ya kesho kwa sababu tungefika kesho Moscow saa 8. So unaona tungekuwa na rest ya kesho, kesho kutwa tungeanza mazoezi yetu huko. So imeharibu sio siku moja sasa.
Hata hivyo, bingwa wa Olimpiki na dunia katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji Ezekiel Kemboi hakusafiri na wenzake. Duru zimearifu KTN kuwa Kemboi hakupendelea kusafiri mapema kwani hapendi hali ya hewa jijini Moscow na alitaka kuendelea kufanya mazoezi hapa nchini na anaaminika kuwa mjini Eldoret. Victor Ogale, KTN Michezo.
Kwingineko pia timu ya Kenya ambayo ilishiriki kwenye awamu ya 22 ya mashindano ya riadha ya wasiokuwa na uwezo wa kusikia yani Deaflympics iliwasili nchini hii leo asubuhi na kukaribishwa kiaina yake na jamii na marafiki ikiwemo maafisa wa kampuni ya Safaricom. Simon Kibai Cherono alibobea kwenye mashindano hayo kwa kushinda medali tatu za dhahabu kwenye mbio za mita 1500, 10,000 na mbio za mita 5000.
Baada ya matokeo ya kuridhisha kwenye awamu ya 22 ya mbio za wasioweza kusikia ama Deaflympics, timu ya Kenya iliyomaliza katika nafasi ya pili duniani iliwasili nchini leo asubuhi na medali 17. Simon Kibai Cherono alitawala mbio hizo kwa kushinda medali tatu ya dhahabu kwenye mbio za mita 1500, 10,000 na 5,000.
I feel great. I'm so happy. I'm going to help my family. I'm going to support my people.
This one is costing us more money than any of the others because these guys have come back with more medals than the other two sets of Olympians.
Daniel Kiptum alishinda medali ya fedha kwenye mbio za mita 5,000 na 10,000 huku Beryl Atieno akiwashangaza wengi kushinda dhahabu kwenye mbio za mita 200.
We are running together as a team, but when we are nearing to finish, I left and then I finished. And then I could see people are coming hours later.
Washindi wa nishani ya fedha watapata shilingi 600,000 huku wale wa shaba wakitunukiwa shilingi 400,000. Washindi wa dhahabu watapata shilingi milioni 1. Matokeo ya mwaka huu iliipikwa ile ya mwaka 2009 kule Taipei, walioshinda medali 7, 4 za dhahabu, 2 za fedha na 1 ya shaba. Nicholas Mudimba, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kwingineko, shirikisho la soka nchini FKF linapania kubuni jopo maalum litakaloongozwa na jaji wa rufaa kutathmini sababu na kutoa mapendekezo ya uhuni viwanjani. Haya yanajiri baada ya uga wa Moi Sports Center Kasarani kuharibiwa hivi majuzi katika mchuano kati ya Gor Mahia na City Stars. Shirikisho la soka nchini baada ya kuwaza na kuwazua bila kupata suluhu ya janga hili, sasa wamearifu Jaji Mkuu Willy Mutunga kuingilia kati. Mtazamaji, basi kwenye kauli yako, asanteni sana kwa jumbe ambazo umetutumia na wengine ambao pia wako katika mitandao ya kijamii. Kiswahili kinachofunzwa shuleni ni cha kuelimisha au cha kupotosha?
Na bila shaka baadhi yenu wanasema kuwa Kiswahili hicho, kama Caleb Chauro katika mtandao wa Twitter anasema kinapotosha mno, ukiangalia vile wanafunzi wanakiboronga lugha, basi hamna lingine.
Na Mtarus na Doli vile vile asanteni sana na John Juma. Lakini niko na Hussein kutoka Ganda kule Malindi anasema inategemea na mwalimu anayefunza, kwani walimu wengine hawajahitimu Kiswahili, kwa hiyo wanafunza wanachokiona. Lakini cha msingi ni kwamba Kiswahili kifunzwe tu lugha ile hafifu, watu wapate kuelewa katika kuleta mawasiliano kama vile mimi na Mashirima tunafanya hapa. Mtazamaji,
Manake wengine, kuna mmoja ambaye amesema kuwa Kiswahili cha wanahabari ndio kinapotosha zaidi, lakini nadhani kama tungekuwa tunaongea kile Kiswahili ambacho tumekiona leo, naona wengi hawangetuelewa.
ni hayo tu, asanteni sana kwa kutazama taarifa za KTN leo na vile vile kushiriki kwenye swali letu hii leo na mtandao wa kijamii. Mimi naitwa Ali Manzu, uwe na usiku mwanana.
Nami ni Mashirima Kapombe, alamsiki.
Na kuacha na picha ifuatayo.
Nililala usingizi wa pono, kesho yake nikaamka bukrata wa Ashia. Utawezaje kuamka asubuhi na jioni?